Hili ni jarida la wikendi. Ni siku na fursa nyingine tena tunajadili swala kuu wiki hii katika jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV Nairobi, Kenya, Azam TV Dar es Salaam Tanzania na Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Hujambo na karibu. Mimi ni Kenneth Bwire.
Nami ni Ivona Kamuntu. Tunajiuliza kama vyama vingi vya ukombozi kukosa hamasa ama ushawishi kwa wananchi kwa miaka ya hivi karibuni, hususan Afrika upande wa kusini. Tunajiuliza leo, huenda vyama hivi vimekosa sera ama vimejisahau.
Na miongoni mwa vyama hivyo ni kwa mfano African National Congress cha Afrika Kusini, Botswana Democratic Party BDP, CCM nchini Tanzania miongoni mwa vingine. Lakini je, nini ambacho kinapelekea haya na siasa za kubadilika, vyama vya ukombozi kukosa umaarufu mkubwa? Hii ni ripoti ambayo imeandaliwa na Hubbah Abdi kabla ya kuanza mjadala.
Baada ya miaka kadhaa ya utawala, wimbi jipya la uelewa wa kisiasa miongoni mwa wapiga kura limeanza kubadilisha mwelekeo kote barani Afrika. Katika chaguzi nyingi zilizofanyika katika bara la Afrika mwaka huu, vyama tawala vimetikiswa na baadhi yao kupoteza idadi kubwa ya viti na hata kushindwa uchaguzi. Wataalamu wanasema hili limechangiwa na kudorora kwa uchumi, ufisadi na maendeleo duni baada ya miaka mingi ya utawala. Chama cha African National Congress ANC cha Afrika Kusini kinaendelea kukamata dola, lakini kililazimika kuingia katika serikali ya mseto baada ya kukosa 50% ya kura katika uchaguzi wa taifa. Wananchi wa Botswana walikiondoa madarakani chama cha Democratic Party ambacho kilikuwa kimetawala nchi hiyo tangu ilipopata uhuru mwaka 1966 katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Kwa upande wa Senegal, mabadiliko ya kisiasa yalikuwa ya kushangaza kama ilivyo nchini Botswana, ingawa kwa njia tofauti. Mchambuzi na mtafiti kutoka taasisi ya usalama ya ISS Bogres Nhamire anasema vyama hivi vimeshindwa kuleta maendeleo miaka mingi baada ya uhuru, akitoa mfano wa nchi ya Msumbiji ambayo imeingia katika maandamano makubwa baada ya uchaguzi.
The government of these countries, they have been failing to deliver the goods and service that people need.
Serikali za nchi hizi zimekuwa zikishindwa kutimiza huduma ambazo watu wanahitaji.
So this is a general problem.
Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa, na hali hii naiona Msumbiji.
And this trend that we see in Mozambique, I can expand a little bit more on Angola.
Naweza kupanua zaidi kidogo upande wa Angola.
We will see the same problem because I also do my research on Angola.
Tutaona tatizo sawa kwa sababu nafanya utafiti wangu kuhusu Angola. Kwa hiyo utaona kuwa Angola, ambayo ni miongoni mwa nchi tajiri sana katika masuala ya rasilimali barani humo, bado inakabiliwa na tatizo hilo hilo la maandamano kwa sababu idadi kubwa ya watu ambao hawana huduma inaongezeka.
So you will see that Angola, which is one of the richest countries in terms of natural resource in the continent, they still face the same problem of protest because the overwhelming majority of people there have no access to service.
Ndani ya Tanzania utaona kwamba kimsingi tunalo tatizo lile lile ambalo idadi kubwa pia wanakosa kupata huduma za msingi.
If you jump into Tanzania, you will see that basically we have the same problem, that the overwhelming majority of citizens, they lack access to service, to the basic goods.
Kupungua kwa ushawishi wa vyama vikubwa barani Afrika kunaashiria mwelekeo mpya. Wananchi hawaridhishwi tena na hali ya kawaida. Ingawa mabadiliko haya yanatia matumaini, changamoto bado zipo. Vyama upinzani vinakabiliwa na migogoro ya ndani, huku masuala kama ufisadi na taasisi dhaifu yakiendelea.
I think there's an important role that can be played by regional organizations
Nadhani kuna jukumu muhimu ambalo linaweza kutekelezwa na shirika la kikanda kama SADC na Umoja wa Afrika, lakini pia jumuiya ya kimataifa.
like SADC and the African Union, but also international community.
Demokrasia iko hatarini katika eneo hilo na inahitaji kulindwa.
Democracy is in danger in the region and it needs to be defended.
Wachambuzi wanasema vyama hivi vinatakiwa kubadilika au kujizuia visiingie katika hatari ya kupotea. Wananchi wa Afrika wanapodai uwajibikaji na matokeo, mustakabali wa siasa za bara unazidi kuwa wenye nguvu na wa kuvutia. Lakini je, mabadiliko haya yatazalisha utawala bora? Hilo bado ni swali la kusubiri majibu. Hubbah Abdi, Jarida la Wikendi.
Asante Hubbah Abdi kwa ripoti hiyo. Na sasa niwakaribishe wageni wetu kutusaidia kuchambua katika jarida. Dickson Kamala ni mchambuzi Wa siasa na pia ni mwakilishi wa vijana katika bunge la SADC, yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Studio za VOA hapa ni naye Abdullahi Boru, mchambuzi wa masuala ya usalama na siasa za Afrika. Boru, nianze na wewe. Tunapozungumzia vyama vya ukombozi, tumetaja hapo ANC cha Afrika Kusini, kipo CCM nchini Tanzania, kipo ZANU PF Zimbabwe, kipo MPLA Angola. Kama nimekumbuka vyama vya ukombozi ni kama nimevimaliza vyote. Lakini tunaposema vinadidimia kiutawala, wanaounda hivi vyama vingine wanatoka katika hivyo vyama vya ukombozi wakienda kuunda vyama vingine. Ni sera zimeshindwa kubadilika kwa hivi vyama vya ukombozi, ama wapiga kura na wale wanaokimbia wanahisi kwamba hapana, zipo sababu zingine?
Sababu za kimsingi ni kwamba vyama hivi ndivyo vyombo ambavyo viliopo. Kwa hiyo ni vigumu sana kuwepo na vyama vingine kwa kuwa azma ya kutekelezwa ya kuundwa kwa vyama hivi ni kuhakikisha kwamba kutapatikana mabadiliko. Mabadiliko ya mwanzo ilikuwa kutokana na kaburu, na sasa watu wale wale ambao walikuwa na uchu na kiu ya mabadiliko wanasema tubadilishe chama. Hilo ni la msingi kwa kuwa baadhi ya vyama hivi japo vimefanya vitu vizuri sana, hiyo ni historia, na japo wanaweza kufanya vitu vizuri tena sana katika siku za usoni, hiyo pia ni vitu ambavyo hatutajua kama vitafanyika. Kwa sasa hivi vyama hivi vinafeli katika kuhakikisha kwamba mustakabali ya watu sasa hivi hususan vijana hayatimiziki, na changamoto kubwa vyama hivi vyote vinakumbana navyo ni kudidimia kwa hali ya kiuchumi wa mtu wa kawaida.
Ama mabadiliko yanayokuja, vijana unaotaja wanahisi kwamba yanastahili kuja kwa haraka, lakini wanaongoza wanahisi tunastahili kwenda kwa mwendo wa ustaarabu na mwendo ambao una uhakika.
Iwapo tutatumia fikra ya kwamba mabadiliko ni lazima yafanyike kwa utaratibu fulani, japo ni kauli nzuri sana, tungetumia mfumo huo huo katika kukabiliana na kwa mfano makaburu wakati wa kupata uhuru, ingekuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni vigumu sana kutabiri mkondo mabadiliko haya au azma ya kutaka mabadiliko haya yatachukua. Kwa hiyo ni vizuri sana, lakini kwangu mimi jambo ambalo linalonitia na tija ni kwamba watu wanataka mabadiliko na asasi au vyombo vya dola bado vinakubali. Kwa mfano nchini Afrika Kusini, nchini Senegal, mabadiliko hayo yalifanyika kwa njia ya amani kwa kutumia kura badala ya kutumia mtutu wa bunduki.
Asante sana Boru, wacha tuje kwako Kamala. Ni majuzi tu Rais Samia Suluhu Hassan wakati akifanya uapisho wa mabadiliko ya baadhi ya mawaziri katika baraza lake na hata wengine akawapa ubalozi, walikuwa ni nafasi nyeti ambazo zilihusisha mambo ya usalama kwa jumla yake, na alikuwa mwazi kabisa akasema anawapeleka katika zile katika yale mataifa ambayo tulishirikiana na vyama katika kupata ukombozi, hatupo vizuri.
Yeah.
Hofu hii unaiona imepotezwa ndani ya misingi ya vyama hivi vya ukombozi, ama ni kwa taifa tu na kwa taifa kwa namna ambavyo inaona chama chake kwa taifa lingine?
Changamoto ambayo tunaiona kwenye karne ya sasa baada ya miaka tuseme 60 na ya ukombozi kwenye vyama ambavyo amevitaja, kwa mfano SWAPO, ANC na vingine, ZANU-PF, shida kubwa ambayo inatokea ni moja, ni kwamba baada ya kuondoka mkoloni, wale walioingia madarakani wamejikuta sasa na wenyewe wanakuwa ni wakoloni, lakini kwa rangi nyeusi. Yani yale mambo ambayo mkoloni alikuwa anayafanya sasa hivi ukiona yanafanyika kwa watu wengine tu ambao wameingia madarakani. Sasa shida ambayo ilisababisha mpaka tunafika hapo ni ipi? Ni kwamba kwenye vyama vile ambavyo vilienda kupigana vita, yani wale ambao waliingia msituni, wamekuwa na tabia ya kwamba sisi ndio tulisababisha uhuru upatikane kwenye haya mataifa, kama tusingekuwa sisi uhuru usingepatikana. Kwa hiyo wameodhi nchi kama odhi yao. Maana yake anatoka huyu alikuwa brigadier, Huyu alikuwa kwenye competent fulani au alikuwa wamekimbilia nchi fulani. Kwa hiyo akitoka mmoja anaingia mwingine, akitoka mmoja anaingia mwingine. Sasa sekta zote wamejikuta kwamba ukienda kwenye sekta nyeti unakuta ni watoto wao, ukienda sehemu nyingine unakuta ni ndugu zao. Kwa hiyo wameingizana kwenye sekta. Alafu sasa kumuingiza ndugu kwenye sehemu fulani hakumaanishi kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya kazi mahali pale. Kwa hiyo kumesababisha system za zile nchi kutofanya kazi. System zimeshindwa kufanya kazi, kwa hiyo zimekata matumaini ya wananchi kuona kwamba kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo baada ya miaka 60 watu wanaanza kurealize kwamba yani ile ambayo walikuwa wanasema kwamba ni national cake ambayo tumeipigania haikumaanisha kwamba ni national cake kama ya watu wote, lakini imebakia kwenye mikono ya watu wachache. Kwa hiyo vyama vya siasa wale ambao walikuwa ni wapigania uhuru wanaweza kudetermine kwamba nani atakuwa rais, nani atakuwa mbunge sehemu fulani, nani atakuwa kiongozi sehemu fulani, lakini si wananchi. Kwa hiyo ballot box ikawa haiwakilishi sauti za wananchi tena. Maana yake wananchi wenyewe wanawakilishwa na wale ambao wanaamini kwamba sisi ndo wamiliki wa hizi nchi. Kwa hiyo ile transformation ya kutoka kwenye nchi kama mali ya wananchi na kuingia nchi kama mali ya watu wachache ambao walipigania uhuru, nadhani imeleta shida sana kwenye nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia chaguzi ambazo tumezimaliza South Africa, angalau kidogo wameonyesha kwamba sisi bado tunaheshimu demokrasia. Wakashindwa na wameshindwa kwa sababu ya actually ndani ya chama chenyewe wale wapigania uhuru wamegawanyika. Umeona akina Zuma wanatengeneza chama chao Mkhonto we Sizwe. Sasa DA ndo ikabidi it's very interesting kwamba chama ambacho kilikuwa ni mkoloni ndo mmekimbilia kuunganisha nacho. Maana yake sasa inatuonyesha kwamba ANC kwenye siku za mbeleni itakufa kwa sababu wananchi wanazidi kupoteza matumaini sana. Lakini tumeona kwa mfano kama SWAPO wameshinda.
Sasa
Botswana upinzani wameshinda. Mozambique bado hali inaendelea ni tete.
sasa Kama kwa mazingira hayo ni wazi kwamba hivi vyama vya ukombozi vinatambua kwamba kuna mabadiliko yanatakikana na wananchi, lakini kwa sababu ya mfumo mzima wameupoka kiasi cha kushindwa kutofautisha matakwa ya wananchi sasa
na maslahi yao,
kwa mazingira ambayo sio ya hivyo. Mathalan kwa Tanzania unaichuja vipi?
Wamiliki wa Chama cha Mapinduzi ni akina nani? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaiona kama chama cha kisiasa kwa juu, lakini ndani kuna stakeholders wengi, yani wanaomiliki ni wengi, na wale wanaweza wakawa na nguvu zaidi hata ya anayeongoza chama.
Sasa tutarejea tena hapa kujadili zaidi mjadala huu, na kumbuka tu ni kwamba tunaangalia vyama hivi vya ukombozi namna ambavyo vinaendelea kupoteza ushawishi wake kwa umma. Uko nami Ivona Kamuntu nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, mwenzangu ni Kenneth Bwire akiwa Washington DC VOA. Tutarudi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Hili ni jarida la wikendi. Unatazama jarida la wikendi, tunaangazia vyama vya ukombozi katika nchi za Afrika na ufuasi wake unaoendelea kupungua kwa kasi. Dickson Kamala ni mchambuzi wetu, yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania, na hapa kwenye studio ninaye Abdullahi Boru, mchambuzi wa siasa za masuala ya Afrika. Na sasa nimkaribishe Nimrod Taabu akuletee machache tu ambayo ameyakusanya kiutafiti kuhusiana na hivi vyama vya ukombozi na siasa zake Afrika.
Naam, asante sana Kenneth. Bila shaka mtazamaji, leo tunaangazia vyama vikongwe vya kisiasa ambapo hapo awali vilikuwa na umaarufu mkubwa na hivi sasa umaarufu unaonekana kudidimia kutokana na mazingira tofauti. Hiyo ni mazingira ya kisiasa, mazingira ya kijamii, mazingira ya maendeleo. Tunaanzia Afrika Kusini ambapo tunaangazia African National Congress maarufu ANC, ambacho ni chama kilichoanzishwa mwaka 1921, wakati huo kikipigania haki za Waafrika weusi, kikitumika kama chombo cha kusaidia jamii kuinuka na vile vile kukabiliana na masuala ya ubepari na haswa siasa za ukandamizaji ambazo zilikuwa zimeendelea nchini Afrika Kusini kwa muda mrefu. Ikumbuke kwamba katika Afrika Kusini chama hiki cha ANC kilitumiwa na Nelson Mandela ambaye aliweza kupata umaarufu mkubwa sio tu Afrika Kusini bali ulimwengu mzima kupitia chama cha African National Congress maarufu ANC. Katika siku za hivi karibuni ni chama ambacho kimejikuta katika hali ngumu sana za kisiasa, ushindani mkubwa ukitokea katika vyama vingi vya kisiasa, na imempelekea Rais Cyril Ramaphosa sasa hivi kujaribu kutafuta uungwaji mkono na vyama vingine vya kisiasa katika kuunda serikali ya muungano ili aweze kuongoza, ikifahamika kwamba kwa sasa hivi hana mvuto ama uzito katika bunge baada ya wabunge wengi kushindwa kupitia chama cha ANC. Tuangazie sehemu nyingine ambapo tunaangazia taifa Misri, tukiangalia Muslim Brotherhood. Ni chama ambacho kilianzishwa mwaka 1928 kikiwa na umaarufu mkubwa sana wakati huo, pia vile vile kama ANC kikitumika katika kuimarisha jamii na ukuaji wa maendeleo katika jamii nyanja za chini na hatimaye vile vile masuala ya kisiasa. Lakini kumbuka kwamba ni chama ambacho kilianzishwa kwa misingi ya kidini, kwa hivyo umaarufu wake pia ukawa kidogo na hali ya mushkil katika siku zilizofuatia baadaye, wakati ambapo watu pengine kuwepo na pingamizi za masuala fulani ambayo lazima masuala ya dini yaingizwe katika masuala ya kisiasa, basi ni chama ambacho kikaanza kupoteza umaarufu. Hata hivyo, ikumbuka kwamba mwaka 2011 Mohamed Morsi aliweza kuibuka mshindi kama kiongozi wa taifa lile kupitia muungano huu wa Muslim Brotherhood pamoja na chama tanzu ambacho kilikuwa kinashirikiana na Muslim Brotherhood, chama kikifahamika kama Freedom and Justice Party. Haya, tuelekee kwingineko, taifa lingine ambalo tunalipa kipaumbele kuhusiana na masuala ya vyama vikongwe vya kisiasa, Mauritius Labour Party. Bila shaka chama ambacho kilianzishwa nchini Mauritius mwaka 1936, chama ambacho kilizinduliwa kwa minajili ya kuimarisha haki za wafanyikazi maarufu Labour Movement, na vile vile kilisaidia sana katika kupigania haki za wakazi na vile vile wafanyikazi ambao wengi walijumuika katika chama hichi katika kusaidia na kusongeza siasa za taifa hilo mbele zaidi. Ni chama ambacho pia vile vile kilikuwa na wafuasi wengi ambao walitokea kutoka mataifa ya bara Hindi kuweza kujumuika katika taifa hili la Mauritius nyakati hizo, wakati watu wakitafuta haki kutokana na masuala ya huduma kwa wafanyikazi. Pia tuangazie basi karibu sana na sisi, maanake tunazungumzia taifa la Kenya ambapo tunaangazia chama kilichokuwa na umaarufu mkubwa sana, Kenya African National Union, kilichoanzishwa mwaka 1944, chama ambacho kilitumiwa na rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich Arap Moi kwa muda wa miaka 24 katika utawala wake. Lakini ni chama ambacho kilianzishwa hata wakati ambapo utawala wa Mwingereza ulikuwa bado hapa nchini, wakati wa ukoloni nazungumzia, manake kilianzia kutokea chama cha KAU kikabadilishwa kikawa chama cha KANU na kikaongoza jitihada za kupigana na mbeberu na hatimaye kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapata uhuru mwaka 1963. Ni chama ambacho kiliendelea kuwa na misingi mizito sana hata kufikia mwaka 2003 ambapo kiliweza kushindwa na hatimaye kikaanza kudidimia mpaka kufikia sasa kimeweza kupoteza umaarufu mkubwa sana katika jumuiya nzima hata ya Afrika Mashariki kutokana na vyama vingine vingi vya kisiasa. Na mwisho basi tuangalie chama kinachofahamika kama National Umma Party kilichoanzishwa mwaka 1945, chama ambacho bila shaka kiliasisiwa nchini Sudan na kimekuwa kikipigania haki za wananchi. Kimetumika kama chombo cha kisiasa na niarifu kwamba ni chama ambacho kiliasisiwa na Sadiq al-Mahdi ambaye amekuwa kiongozi wa NUP. Hisia zake na misingi yake ikiwa ni kupigania haki za wananchi na kadhalika. Kwa hivyo ni moja ya vyama ambavyo vimekuwa na muda mrefu tu wa umaarufu, lakini umaarufu wake unaonekana kudidimia kama ilivyo katika vyama vingine vya kisiasa. Ndio mada yetu kuu na jedwali letu kwa sasa hivi. Hem, tusikize kauli za wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanasemaje kuhusiana na vyama vikongwe vya kisiasa ambavyo vilishamiri na kuinuka na heshima kubwa, lakini kwa sasa hivi vinatatizika kutokana na kubadilika katika masuala ya taswira na mazingira ya kisiasa katika bara la Afrika.
Vyama vingi barani Afrika, ikiwemo chama cha NRM nchini Uganda, ikiwemo KANU Kenya, ikiwemo ZANU PF, ikiwemo PDP huko Nigeria, visiposhughulikia mambo ya kisasa ya wavijana na inayohusiana na uhamiaji wa miji, yani watu wanatoka kijijini kwenda mjini, itaendelea na kuporomoka kwa sababu demografia imebadilika kutokana kwa ile demografia ambayo walikuwa nayo miaka iliyopita. Siku hizi barani Afrika wa vijana ni wengi zaidi na huwa wanataka mabadilisho, yani wanataka kuona serikali zikibadilika, kukijitokeza hoja kama za ufisadi, kukijitokeza kama za uongoza, zama za kuongozwa vibaya, mara nyingi huwa wanataka kuona mabadiliko.
Na mara nyingi vyama vya aina hiyo vinakuwa na viongozi waliozeeka zaidi na hawawapi vijana nafasi ya kuchangia. Utakuta kwamba ofisini kuna watu wa zaidi ya miaka 70 na kuendelea. Wanawanyima vijana nafasi, wanawanyima vijana, wanawakandamiza.
Zile sababu zinafanya vyama kupoteza umaarufu. Kwa maono yangu, jambo la kwanza ni kuhusu kutotimiza ahadi walizopeana wakati wa uchaguzi. Unapata kwamba vyama vinapeana ahadi mingi sana ambazo ikifika wakati wa kutekeleza inakuwa ngumu kutekeleza yale ambayo wamepeana wakati wa uchaguzi.
Haya ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu hii vyama vya ukombozi. Dickson, umezungumzia vyama vya ukombozi lakini pia ukavitaja vyama ambao vinajidai kwamba hivyo ndio vimeleta mabadiliko katika nchi zao, na hivyo ukipanua huo wigo utavitaja vyama vingi sana. Nikitaja CCM Tanzania, chama cha ukombozi, sifa yake ndio wanasema kinadidimia. Umetaja hapo kwamba wapo wenye CCM ni akina nani, lakini kimeshinda uchaguzi wa mitaa asilimia 98, na hiyo ni asilimia kubwa. Rwanda, RPF kinajiita cha ukombozi kwamba kimewakomboa Rwanda. Kagame ameshinda asilimia 99 ya kura. Uganda, NRM kinajidai kwamba sisi ndio tumekomboa nchi kutoka kwa madikteta na uongozi mbovu. CCM kinaendelea kutawala hiyo nchi, kinadhibiti bunge, upinzani unamegeka kila siku. Hii leo, wiki hii, upinzani hata umegawa, chama kingine kipya kimejiunda. FDC kimegawanyika mara mbili. DP mkubwa wake ndio huyo ni waziri. Sifa wanayo, kudidimia huku kunakuja na nini? Kama wanaweza kumega vya upinzani vikajiunga nao, tatizo linakuwa ni wapi kwamba vyama vya ukombozi vinadidimia kiutendakazi?
Kwa sasa hivi baada ya miaka 60, vijana wanaona kama vyama hivi haviwezi tena kukidhi mahitaji yao, kwa sababu watu ambao wako kwenye system ambao wanaongoza wamekuwepo kwa muda mrefu sana. Hata hapa Tanzania kwa mfano, tunao viongozi ambao tangia uhuru mpaka sasa hivi bado wako ofisini, na kesho na kesho kutwa wanateuliwa na wanakuwa matajiri zaidi. Vijana wamekuwa wanahoji kwamba sisi tunahangaika na ajira, watu wako maofisini, kwa nini muendelee kuhodhi hata nafasi hizi, watu wabakie sehemu waliko? Kwa nini hizi nafasi sasa ziendelee kupatikana kwa vijana na vijana waweze angalau kuchangia kitu chochote kwenye nchi yao? Kwa sababu Ukitizama mtu ambaye tangia uhuru yuko ofisini, maana yake amehudumu zaidi ya miaka 60 na yuko kwenye taasisi. Sasa yeye ameingiza watu wangapi kwenye zile taasisi? Watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, akina nani? Kwa hiyo unajikuta zimekuwa ni family wealth. Familia zao zinatajirika sana na familia za maskini ambazo ziko pembezoni zinazidi kuwa maskini. Lakini vijana wakati huu wameona kwamba kuna namna ambavyo wao wenyewe wanaweza kuwa na namna fulani ambavyo wanaweza kuleta mabadiliko. Kwa mfano wakiongea, je, vijana wanasikilizwa? Sauti zao zinasikilizwa kwenye vyombo vya kimaamuzi? Bunge la Tanzania kwa mfano kama sasa hivi ambavyo umesema lina wabunge karibia 300, tunakaribia wabunge 400 labda kama watatenga majimbo mapya. Lakini tunao vijana wangapi ambao wako bungeni kwa mfano ambao wako chini ya miaka 35, hawafiki hata 25. Kwa hiyo maana yake inakuonyesha kwamba hata kwenye vyombo vya kimaamuzi vijana hawako. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye vyama hivi ndo wameodhi uchumi, wameodhi nafasi za kufanya maamuzi, wameodhi kila kitu yani wao ndo wanatupangia namna gani tuweze kuishi. Sasa kama una vijana ambao wameenda shule, wamesoma, wana ujuzi, wanaweza kutumikia taifa lao, wanadai kwa nini tusitumikie taifa letu na angali tuna ujuzi wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani hiyo ni ya msingi sana. Lakini kwa mfano kama system kama za Uganda ambako ulikuwa unaongelea, Uganda utakuta wale wapigania uhuru waliondoa Idi Amin madarakani, chama cha NRM. Kuna wale wanajeshi wengi ndo wana own actually, ndo wana own uchumi wa nchi. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni ngumu sana hata president mwenyewe kuona hata president mwenyewe kuona namna gani ambavyo anaweza kuweza kuwa control, kwa sababu ni watu ambao wameenda nao kwenye vita, wamepigana. Kwa hiyo huwezi kuwa na sauti juu yao.
Sawa sawa. Sawa sawa Kamala. Boru, kwa sababu tayari tumeanza kushuhudia vyama vya upinzani vikishika hatamu, hata vyama hivi kwa baadhi yao vya ukombozi vikianza kuomba chai ya mkate sasa. Hii ni kusema kwamba vilivyopo, vilivyosalia kushika madaraka vinatakiwa vitie maji kwa sababu jirani kanyolewa.
Kwa kweli vyama vya kisiasa ni vyombo vya kuweza kushinda uchaguzi, na kama wanaona katika baadhi ya mataifa mengine vyama hivyo wanaondolewa madarakani, ni muhimu sana wao kuhoji sababu za kimsingi ya vyama hivi kuondolewa kutoka madarakani ni zipi, na za muhimu mwanzo ni utawala bora. Je, vyama hivi vinazingatia utawala bora katika vyama vyao na nje ya vyama vyao? Wanatawala vipi asasi za dola? Hilo ni la msingi. Na kingine ambacho wakati mwingine watu hawaishughulikii ni kwamba ni suala la kiuchumi. Kama alivyotaja mwenzangu, vijana wengi wanahitaji ajira, na mataifa haya yote usimamizi duni wa uchumi umesababisha hali ya watu kudumaa. Ukiangalia katika baadhi ya mataifa haya yote, tunaambiwa tangu tuwe watoto ya kuwa kilimo ndicho uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini ukiangalia katika pale ambapo bajeti yanavyosoma, kilimo haishughulikiwi. Taasisi za utafiti za kilimo ukiangalia kote barani ni yako katika hali mbovu mno. Kwa hiyo iwapo vyama hivi havitashughulikia suala la usimamizi bora wa rasilimali za nchi kwa kupitia
Haya, anavyozungumzia Boru na anavyozungumzia Dickson ni kwamba vijana wanataka sehemu yao, mgao wao kwenye sahani. Tunasema mtupe na sisi, mmekuwepo muda mrefu, hapana, na sisi tunataka ya kwetu. Msipofanya hivyo tutatafuta mwingine badala, hata kama hatujui hali ya baadaye. Ivona Kamuntu nasema asante kushirikiana nami kuendesha kipindi. Dickson Kamala nasema shukran kwa kukubali kuitikia kuja katika mjadala, na Abdullahi Boru nasema asante kutoka Washington DC, Marekani. Mimi ni Kenneth Bwire, nikutakie weekend tulivu.